Nimesha kutaja Mheshimiwa Ali Hassan King na Mheshimiwa Joseph Kasuku Msukuma ajiandae. Mheshimiwa King.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kupata nafasi hii. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na kutujalia kuwa wazima, na chengine ni kushukuru wewe Mheshimiwa Spika kwa jinsi hili bunge letu bado linaendelea, na tunashukuru kwamba uhai tunao, hatujakufa. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpe neno la faraja pale dadangu Mariamu Msabaha, Mheshimiwa Mariamu Msabaha ambaye alisema kwamba wanatuombea mabaya, kwamba yatukute mabaya. Mheshimiwa Spika, sifa ya Mariamu ni mkazi wa Jang'ombe huyu, lakini yeye ndio mwenye ofisi nzuri kabisa ya Chadema katika Tanzania hii, katika jimbo la Mpendae pale amejenga ofisi moja kubwa sana. Sasa dadangu Mariamu, nikupe faraja moja, anavyotaka mtu sio anavyotaka Mungu. Anotaka Mungu ndio anokuwa mtu, yeye atafanya tu mambo yake mengine. Na wale waliosema kwamba wanakimbia kifo kwa kukimbia kwenye bunge, si kweli, wanajidanganya tu. Mungu anasema aina matakunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyad, mtakapokuwa nyie mauti atakufikeni tu hata mkiwa katika ngome madhubuti. Na chengine wanaambiwa kwamba kul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, hayo mauti mnawakimbia atakukuteni tu. Lakini chengine wama tadri nafsu madha taksibu ghadan, nafsi haielewi kesho itachuma nini. Wala tadri nafsu bi ayi ardhin tamut, wala nafsi haijui itakufa katika pahala gani, haijui kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, umauti ni wake Mungu. Kwa hiyo wao wanasema wanakimbia hapa corona, lakini wako mnadani huko, wako mnadani huko, wanaenda mnadani. Jumamosi tuwakuta mnadani huko. Sasa wanakimbia corona hiyo kule mnadani na hapa bungeni, wapi inapatikana kirahisi? Na ndio maana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema atawakamata huko. Kwa hiyo hiyo sisi wala tusiwe, sio kitu cha kusema hivyo. Mheshimiwa Spika, kuna kisa kimoja enzi za mitume kilitokea. Alikwenda mtu mmoja kwa Mtume Sulemani. Yule mtu akamkuta mtu mwingine kwa Mtume Sulemani. Kwa hiyo yule mtu akawa anamtizama sana yule mtu alokana na Nabii Sulemani. Yule mtu akapata hofu, akamuuliza Nabii Sulemani, huyu ni nani? Akamwambia huyu ni malaika anotoa roho. Kwa hiyo pale yule mtu akamwambia Nabii Sulemani, una uwezo wa kunihamisha nchi? Nabii Sulemani alikuwa na uwezo wa kuamrisha upepo. Akamwambia upepo, mchukue huyu mpeleke China, kwa sababu amemwogopa, amesikia pale pana Israeli pale. Kwa hiyo akachukuliwa pale akapelekwa China. Anafika China tu anatua tu anamkuta yule aliyoambiwa huyu ndo malaika anotoa roho. Anamuuliza, da, nilishangaa sana nilipokuwa nakukuta kule, akati niliambiwa nije nikutoe roho huku China, wewe akati huo uko kule Jerusalem. Sasa kwamba kumbe mauti hayakimbiliki. Kwa hiyo tusijidanganye hata siku moja. Mheshimiwa Spika, katika kuchangia janga hili, katika kuchangia hotuba hii ya ulinzi, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ni lazima tuzungumzie mambo ambayo yanahusiana na kiongozi wetu juu ya majeshi yake, juu ya majeshi yetu haya. Kuna kiongozi mmoja wa chama cha upinzani nimemsikia katika chombo cha habari akisema kwamba kwa nini rais amevita vyombo vya ulinzi na usalama baada ya kuwaita watu wa afya. Hivyo hawezi kujua kwamba pengine kama kuna biological weapon, kama sio jeshi la wananchi, nani anahusika na mambo hayo? Angehusika nani? Lakini ingelikuwa kama korona ni janga, ni jeshi gani linahusika na majanga kama sio jeshi la kuzima moto na majanga? Kama katika korona kuna mambo ya criminal yanafanyika na wengine wanapanga kufanya mambo ya criminal kama tunavyosikia, ni nani anayehusika na criminal kuliko jeshi la polisi? Lakini kama korona inapitia mipakani au kwamba inaweza ikatoka kwa kupitia mipakani, kama sio jeshi la uhamiaji, ni nani mwingine anaweza akahusika na kuzuia na kuingia watu katika mipaka yetu? Sasa ni lazima tutizame kwamba rais wetu ameona mbali katika kuvita vyombo hivi vya ulinzi na usalama, katika kuambia jambo hili. Na ukenda katika tisa au usalama wa taifa, wao ndio wamezunguka na mambo yote hayo wanayo na yote hayo wanayafanyia kazi. Lakini kumbe nilivyoangalia nikakuta kwamba kumbe kuna baadhi ya viongozi wanaweza akawa wakubwa katika taasisi lakini wakakosa hikma.
Na hekima ni kitu ambacho kizuri sana kukitumia katika kuamua jambo. Na unapotaka kufanya jambo lolote ni lazima uliamue na ulifanye kwa hikma. Na hikma sio lazima kwamba awe nayo mkubwa, inawezekana hikma hiyo anaweza akawa nayo mdogo, na ndio maana unatakiwa unapotaka kuamua jambo uwashirikishe wenzako. Mheshimiwa Spika, ingelikuwa hikma ni uwasho ambao wa pilipili, basi tunasema kwamba inapatikana kwenye pilipili kichaa kuliko kwenye pilipili mboga. Kwa maana hiyo pilipili kichaa ni ndogo lakini ina uwasho mkubwa, lakini pilipili mboga kubwa hilo lakini chapwa halina uwasho wote. Lakini sijakusudia kusema kwamba kiongozi wa chama cha upinzani hicho kwamba ni pilipili mboga. Sijakusudia, chijachemba hivyo, Makonde anasema hivyo. Sasa Mheshimiwa Spika, nije nichangie katika Suma JKT Construction Company Limited. Jeshi letu hili tumeliona kwamba linafanya kazi nyingi sana nzuri, na mimi nilikuwa naomba kwamba liendelee vizuri sana, lakini nilikuwa naomba wawe proactive. Mara nyingi jeshi letu linafanya kazi ambazo linapewa na serikali, lakini hapa ukitizama hili jina limeandikwa Suma JKT Construction Company Limited, ina maana kwamba liko chini ya msajili wa hazina. Nilikuwa napendelea zaidi kwa potential ambayo anayo, wangelikuwa wao wenyewe wanaweza kutafuta fedha kupitia msajili wa hazina, na nilizungumza hapa mbele ya waziri wa fedha, wakaanzisha kwa mfano, Rais amejenga pale Magomeni quarters, amefanya ujenzi mmoja mkubwa sana, lakini pia serikali ilikuwa ina nyumba zake ambazo zikisimamiwa na taasisi nyingine pale magereza Ukonga. Lakini kwa nini kama wao wasiseme labda na sisi tunaenda kujenga mji wa Tandale, wakaanzisha wao wenyewe kwa kupitia kutafuta fedha kuanzia vyanzo, kupitia vyanzo vya fedha ambavyo vipo. Kwa hiyo wakaendelea wakafanya hilo jambo na likawa kubwa, wakaenda pengine mpaka Kongwa, wakasema tunajenga mji wa kisasa wa Kongwa ambao utakaliwa na wananchi, kuliko kuja kuchukua kazi ambayo labda ishamshinda mtu fulani alafu wao wakenda. Wana uwezo wa kutafuta fedha hizo. Nchi kama ya China iliendelea kwa sababu ilikuwa wanafanya kazi zao katika brigades, na brigades zile ziliwekwa na zilikuwa zinafanya kazi katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo na sisi tumeona ule uwezo ambao upo katika hili jeshi. Kwa hiyo upo uwezo wa kucapture hiyo opportunity kupitia jeshi hilo, na si ajabu kama tutasema kwamba jeshi hili litakuwa linaendeshwa katika mfumo huo wa kuchukua fedha katika masoko yetu ya mitaji, litakubalika tu, kwa sababu chema cha jiuza, watu wote wanakubali kwamba JKT wana uwezo wa kujenga na kuendeleza mambo hayo. Lakini chengine ambayo kinazungumzwa na watu wengi kuhusiana na masuala ya research and development. Ukitizama katika Mzinga na Nyumbu walieleza katika ukurasa wa 77 katika hotuba ya waziri, sio ukurasa, ndio page, no, paragraph ya 77 katika hotuba ya waziri walisema wana tatizo au changamoto ya rasilimali watu. Mimi nilikuwa ni shauri kitu kimoja. Mara nyingi sana mitaani ukatazama television zetu wanatoka wabunifu tofauti tofauti ambao wanatoka mikoani, vijijini, wanaanzisha vitu tofauti tofauti. Kwa nini hawa wasiwe sehemu ya watu ambao wanaweza labda pengine wakawekwa kule? Na chengine, kwa nini katika sehemu ya Mzinga na Nyumbu wasipatiwe fungu zuri la kufanyia research ambapo pengine wanaweza wakavumbua mambo tofauti kama nchi nyingine wanavyo? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi mchango wangu kwa leo niliona kwamba ni bezi katika masuala hayo mawili. Moja, Suma JKT kutokana na muundo wake ulivyo, kwa kupitia msajili wa hazina wawe wabunifu zaidi, wawe wanachukua kazi, sio kutarajia fedha ambazo zinazotoka serikalini, wawe wana uwezo na mfumo wa kuanzisha fedha, kwa sababu katika changamoto waliyosema ni rasilimali fedha. Kwa hiyo rasilimali fedha, kwa kuwa wao wana uwezo wa kupitia kwa msajili wa hazina, wanaweza wakafanya structure ya mambo yao kule wakapata hizo pesa. Lakini katika rasilimali watu, katika Nyumbu na Mzinga pia uko uwezo huo wa kupata hawa watu, na serikali ijaribu kuwaangalia hawa Nyumbu na Mzinga ili waweze kufanya ubunifu katika kikosi chao cha research and development. Naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Ali Hassan King.